Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanza tena mafunzo ya udaktari. Tulikuwa tunafanya hivi huko nyuma. University of Dar es Salaam ilipoanza ilikuwa na campus tatu pale Mlimani, Morogoro kwa ajili ya mafunzo ya kilimo na mifugo na misitu, na Muhimbili kwa ajili ya mafunzo ya udaktari. Lakini faculty zile vitivo wakati ule vimeendelea kukua, vikatoka kwenye vitivo ikawa nini?
NDAKI.
NDAKI colleges zimekuwa zaidi mpaka vikawa sasa vyuo vikuu kamili vinavyojitegemea. Na ikaonekana kwamba vinatosha. Lakini baadaye katika miaka 50 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutazama mikakati baada ya hapo, ikaonekana kwamba eneo la taaluma ambalo lina mahitaji bado makubwa ni kwenye eneo la afya. Madaktari, wauguzi, wakunga na wataalamu wa taaluma mbalimbali za afya. Wiki iliyopita, kama wiki mbili zilizopita, kwenye taasisi yangu ya JMKF tulikuwa na mkutano na wadau, lakini wadau wengi tulikuwa tunazungumza nao ni wale wanaoshughulika na matatizo ya vifo vya kina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Mtu mmoja anayeshirikiana naye kwa ushauri ni profesa mmoja wa university moja ya New York pale Cornell University. Peke yao hawatoshi. Maana ilikuwa na mjadala nalo. Ilikuwa na mjadala kweli. Namkumbuka mmoja wa maprofesa, but why do you do this? Of course tulichofanya kwa Muhimbili au kwa taaluma nzima, kwa sababu swala hili nimekuwa nahangaika nalo kwa muda mrefu. Wakati ule baada ya CCM kunipa ridhaa ya kuwa mgombea, niliunda timu za wataalamu wa kunishauri kwenye masuala mbalimbali. Haya jumla haya alikuwa Profesa Mkandala, alikuwa kiongozi wake. Na ya afya tulikuwa na Profesa Pallangyo. Nilipokuzungumza nao wakati ule akaniambia moja ya changamoto kubwa ni upungufu mkubwa wa wataalamu wa afya. Daktari mmoja Tanzania anahudumia watu 30,000. Nesi mmoja watu 23,000. Hesabu zimeongezeka kidogo kwa tumeongeza. Kwa kusema eneo la kwanza ni lazima tuongeze mafunzo ya madaktari na wauguzi. Sema lakini huduma ya afya kwa ujumla wake inatakiwa tuchukue hatua kama zile ambazo zilichukuliwa wakati wa serikali ya awamu ya tatu kwenye elimu ya msingi, MEM, mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi, kwamba na huduma ya afya inahitaji kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ndio tukaanzisha sisi ile inaitwa MAM, mpango wa maendeleo ya afya ya msingi, Primary Health Care Development Program, daktari na wauguzi. Kwa sema tufanyeje? La kwanza Muhimbili. Sasa Muhimbili mkakati wetu uwe kuongeza uwezo, maana alikuwa anachukua wanafunzi nadhani 3,000. Maana wakifanya ile graduation pale ni wanafunzi madaktari 250 tu. Sasa nyinyi mna uhaba madaktari mmoja kwa wa Tanzania 30,000.
Nyie ikiwa kwa mwaka wanafunzi madaktari 250 ndio mnaozalisha. Hivi tutamaliza lini hilo? Yesu anaweza kurudi kuja kuhukumu ulimwengu akatukuta sisi bado. Katika mazingira ambayo sio ya kawaida, lazima mchukue hatua zisizokuwa za kawaida pia kukabiliana. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba pale Muhimbili pale chuo chetu kikuu tupanue uwezo kufikia wanafunzi 15,000 wa taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tutafanyia wapi? Ikawa sasa wakaniambia, rais, iko ardhi pale Tanganyika Packers kule kule Mloganzila kule. Sasa tuchukue hiyo hiyo. Kwa hiyo tukaichukua, ikatupa tabu kidogo, ugomvi na watu na hapa na pale, kwa sababu baada ya kwamba kama ilivyo hii hapa tu. Kwamba mtakapoanza kuingia pale na watu wanalima pana kazi. Lakini tukachukua hatua, waliojenga tumewafidia. Tukasema pamoja na kwamba wamejenga kwenye ardhi yetu, lakini maadamu tuliwacha wakajenga na wengine wamejukuu kwenye nyumba hizo, tukasema hatuwezi kuondoa, tukaamua kuwafidia kwenda hivyo. Tusijenge tena hospitali ya dunia ile ya mwaka wa juzi, mkasema unajua itatushinda. Hatuwezi kushindwa. Baada ya hapo sasa ndio tujenge sasa kampasi ile. Tulipojenga chuo kikuu Dodoma, tukajenga pale nayo NDAKI shule, college of Medicine ile inaweza kuchukua wanafunzi 5,000. Kwa tukasema tukiweza kufanya hivi tutaweza katika kipindi kifupi tuka close ile gap na tukaweza kukamilisha mahitaji. Lakini hata tukichukua ya Muhimbili na Dodoma bado mahitaji ni makubwa. Kwa ndio tukaona kwamba na sisi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na sisi tutoe mchango wetu. Nikasema siku wale mbu wakatoroka. Marekani malaria itarudi tena. Mara mgonjwa wa mwisho wa malaria Marekani ni mwaka 1956. Nilikwenda nilitembelea Boston University, waniomba nende nikazungumze nao. Jioni atukabisha rais wa chuo kile kwenye dina, nikamuuliza moja ya tatizo letu kubwa ni malaria. Kama hivi nyinyi malaria Marekani ipo? Akasema huko hakuna. Akanambia mgonjwa wa mwisho wa malaria mwaka 1956. Kamba nyinyi mlifanyaje? Sasa sisi tulimaliza malaria kwa DDT. Sasa walipomaliza malaria kwa DDT, sisi tukaja tukaambiwa DDT hatari kwa afya ya mazingira. Basi tuendelee kushirikiana, tuendelee kusaidiana, tuendelee kuungana mkono. Kupongeze principal na academic staff yako na staff ya waendeshaji kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya mpaka sasa, kupata mafanikio kama yalivyoelezwa na Profesa Rutinwa. Viwango ama ubora wa elimu inayotolewa hapa uendelee kuwa wa juu sana. Chuo chetu kina sifa hiyo. Sipendi sifa hiyo ikaja kushukia hapa Mbeya. Hakuna kusema wacheni waende tu. Daktari nafasi yake anakaa katikati ya mwanadamu na Mungu. Daktari akikuachia Mungu anakupokea. Daktari akikomaa na wewe pale anachelewa kidogo mzee kukupokea kule juu. Sasa watu hawa hawana badala yake. Acha na maprofesa wengine wa mtaani, achana nao wale. Hey. Lakini sasa sisi ni lazima tuhakikishe kwamba daktari anayetoka chuo kikuu Mbeya, chuo kikuu cha Dar es Salaam, NDAKI ya Mbeya, atafutwe kwenye soko Kuwa ndio mtu wa kwanza anayetafutwa. Muuguzi, si mnatoa shahada ya uuguzi sasa?
Sasa shahada. Na shahada tumeisha itayarisha tayari.
Lazima mtu aende shahada. Sio hatuishi kwenye stashahada siku hizi, lazima tuende juu kabisa huko. Ili tu encourage wale ambao ni wauguzi sasa hivi wana hiyo stashahada wa aim high. Akitoka hapa awe ni wa kiwango hicho cha juu. Hiyo ndio itakuwa heshima sasa ya University of Dar es Salaam kuwa na, lakini wakisema wale wa Mbeya wale, kwanza tutafute wengine. Oi. Kwa Kikwere yani katika kubeza wanasema hoyo. Hapo sasa takuwa hatuko. Matumaini yangu ni kwamba tuta maintain standards zile zile hata kuzidi zile za chuo kikuu kilicho bora cha tiba hapa nchini ambayo ni MUHAS. The best we can do is get to that standard. Lakini to aim hata kuzipita standards zile. Na sisi tunaweza kwa sababu wanafunzi wetu hawatakuwa wengi kama walivyokuwa nao wale. Tukimaintain ratio yetu ya 1 kwa 12. Sasa hivi tuna 1 kwa 25. It's just by default. Lakini tukirejea kwenye zile standards zetu za 1 to 12, tutatoa madaktari na wauguzi na wakunga, wataalamu wa fani mbalimbali za afya wa kiwango cha juu sana. Na huo ndio mchango mkubwa tutakaotoa, na maana ya sisi kuanzisha kitivo hiki, college hii, tutaipa maana haya hasa inayostahili. Baada ya
Na tutahakikisha kwamba tunabakia na viwango hivyo, na hatutavumilia kumuona mtu awe mwalimu au mfanyakazi mwendeshaji au mwanafunzi anayetaka kututoa kwenye hilo lengo la kumaintain viwango vya elimu ya chuo kikuu kwa upande wa Dar es Salaam. Na katika hili hata kama msingeshangilia, and that will remain my position, na ndio mwelekeo wetu na ndio makubaliano yetu kama viongozi tuliopewa jukumu la kukisimamia chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Magufuli huwa nakuonea kukuita mzee Kikwete. Nimeamini kweli bado sio mzee kwa namna hiyo. Sisi bado tunajiona fahari sana.
kutimiza miaka 70 mwakani.
Pamoja na kutimiza miaka 70, nafikiri kasi ya kuzeka si kubwa. Kwa kweli ndugu zanguni wana Mbeya, heshima hii ambayo sisi tumepewa ni kubwa sana. Wakati wote huwa pia nikiwa majukwani nayasema sana haya sana, kwamba miradi mikubwa kama hii ndio miradi ya kuihamasisha kuwa Mbeya. Uwepo tu wa chuo hiki umesababisha kuwa na madaktari bingwa zaidi ya 30. Tupate wapi msaada kama huo kama si kushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kumshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii wanasema kwamba ardhi ndio imekuwa changamoto. Kuna eneo ambalo tumekwenda kuangalia, eneo la Tanganyika Packers. Iliwahi kutokea watu kuwa na mtazamo wa kupima viwanja katika wakati ambao tuna uhaba mkubwa wa ardhi na hasa katika ku-establish institutions kama hizi. Kwa kweli tulishauri vinginevyo kwamba ni bora likabaki tulivyo na likabaki kama hivyo lilivyo leo. Lakini leo alternative ya kujenga chuo hiki kikubwa bado ni eneo la Tanganyika Packers. Institutions kubwa kama hizi zinavyokuwepo katika mkoa, kwanza zinaongeza hata kasi ya jamii kuelimika kuliko jamii kuwa na mtazamo uliopita ama mitazamo ya kale kuhusu maendeleo na jamii zao kwa upana wake. Kinapokuwepo chuo kama hiki, tunapunguza gharama pia kwa watu wengi.
Kuliko kwenda Dar es Salaam kupata matibabu ya kansa na kupata matibabu mengine, watu wote wa nyanda za juu kusini wataishia Mbeya. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kiuchumi thamani ya fedha itaongezeka kwao, kwa sababu badala ya kulipa nauli kuelekea Dar es Salaam kwenda kwenye matibabu haya, sasa unaishia Mbeya, jambo ambalo ni kubwa sana, na litakapokuwa limetimia kabisa kabisa, hatupaswi kuwa na maneno mengine zaidi ya kushukuru tu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa shahada ya kwanza na hata shahada ya pili. Makamu mkuu wa chuo ni mwalimu wangu. Nimemuona pia mwalimu wangu Mwalimu Ramadhan yupo pale. Alikuwa assistant lecturer wakati huo, sasa nadhani ni doctor. Na nywele. Na amenifundisha kozi ya human rights, kozi ambayo ilikuwa ni purukushani kweli kweli.
Wewe nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
Hata simu yako inaweza kufanya yote?
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa